Swadaktu mwanamichezo, ujambo na karibu tuzame mashinani. Barabara zote za wapenzi wa raga zitakuwa zikielekea katika uwanja wa mchezo wa raga wa Showgrounds kwenye fainali ya mchezo huo kati ya miamba wa mchezo huo Kabras Sugar na KCB. Mchezo huu ambao umewavutia zaidi ya mashabiki 500 kutoka nje ya kaunti ya Kakamega umeshabikiwa pakubwa na wenye kaunti ya Kakamega wakiwemo mashabiki wa vilabu hivyo viwili.
Tunafurahi sana juu tunajua hiyo ni game kubwa kati ya Kabras na KCB. So tunajua kesho watu wa pikipiki mostly tutakuwa na kazi, town itajaa. Na mimi kama mwana Kabras na support Kabras na najua kesho Kabras itanyakua ushindi kubwa sana.
Kwanza tumefurahi sana hizo magame kuletwa hapa. Hizo magame si kama watu wa boda zinaenda kutuinua mbaya sana kiuchumi, kimfuko. Sio boda peke yake. Watu wana biashara tu wengi tofauti tofauti, mama mboga kiwamo pia atapatako maembe yake ya kuuza, mahokas pia. Naambia hizo mavilabu zingine za nje wazidi kutusupport sisi kama venye West Kenya wamefanya ile Sugar Company, wazidi kuinua hiyo timu yetu ya Kabras.
KCB ukiangalia game yao wanachituma, wanachituma kuchituma, lakini hiyo game kukuja at least itachangia tu kidogo.
Kabras Sugar itakuwa ikitetea taji hilo kwenye fainali hizo za raga za mwaka wa 2022 2023 dhidi ya KCB ambao waliipiga Menengai Oilers kutinga fainali hii. Inaashiria kuwa biashara itanoga huku wanabiashara wasifiche furaha yao.
This one is an opportunity that has also not just impacting on sports alone, not just impacting on the hotels and the restaurants alone, but this one is creating an opportunity for all the businessmen, for all the lovers of the sports, for the youth, for the schools to come together and also experience the who are who's in the rugby sports. The county government should also take up that particular mandate and ensure that we are having as many sports as possible.
All the bed spaces in town, in all hotels are gone. You'll find that the boda boda riders tomorrow, they'll be ferrying the funds to this place. You'll find even the farmers' farm produce is now being consumed because of this event. So this investment by the company is actually addressing not just sports, but sports becomes the entry point to propel the socio-economic development of this county and this country.
Waziri wa michezo na vijana kaunti ya Kakamega Moffat Mandela alikuwa na haya ya kulonga.
Na tunavyoendelea pale utapata wananchi wetu watapata nafasi za kufanya biashara zaidi. Na hiyo ndiyo lengo letu kama serikali ya gatuzi. Nataka kushukuru Kenya Rugby Union, nataka kushukuru timu yetu ya Kabras pamoja na KCB kwa sababu ni kulingana na wao kuweza kushiriki katika hiyo fainali ndio imefanya mchezo huo wa fainali ukaletwa hapa Kakamega. Pili, lengo letu kama serikali gatuzi imekuwa ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaleta washikadau pamoja, kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakifanya kama serikali kinatangamana vizuri na ile mikakati ya washikadau. Tunafanya kazi pamoja na washikadau wakuu wakiwemo Kenya Rugby Union, wakiwemo wale ambao wanashiriki katika kufadhili haya mashindano ya raga kama KCB, unaona pale, kama Kabras Sugar, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja kama serikali kuimarisha yale mashindano ambayo yapo, na kando na kuimarisha, kuhakikisha kwamba tunakuwa kipaumbele pia kuhakikisha kwamba yanakwenda mpaka kule mashinani.
Na tukisalia kambini mwa Kabras, wadhamini wa klabu ya wanaskari mabingwa mara mbili wamesema kando na michezo hiyo wako na mikakati ya kupanda miti kukabili mabadiliko ya tabia nchi na uzalendo. Wanasema licha ya kuwa kwa njia panda ni vilabu vingi viliathirika kutokana na COVID-19, na siri ya udhabiti wao ni kuwa pamoja na wachezaji na kuwapa mwelekeo unaofaa.
Right from the beginning, in our pre-season planning, to factor in, obviously our plan was to get to the finals. Kama Kabras, we really take a lot of pride in that from the very beginning we've played in all finals, and it is something that, fortunately or unfortunately, we've made our fans very accustomed to here. So that's pressure that we welcome. I think this season we've had the least number of injuries going into it, so that puts us in a very healthy position. I must also mention one of the things that have really worked for us with regards to preparation has been our rotational policy, and we've really worked on including the youngsters into the program. That is why in the beginning it seemed as if we had a bit of a slow start.
But we were actually blooding in our youngsters so that they get experience in these games. The biggest factor for us is our sponsor. We have to really commend him a lot because he stood by us throughout the whole period, pre-COVID, during COVID, and post-COVID. It was really important for him that the club remained stable. So even after that, when clubs were dealing with the aftermath, the focus for us, being a community-based club as well, was the development program with the kids. So ukiangalia hiyo imeweza kutuwezesha ku survive because now we are picking from the villages here, we are picking from the schools here, we are picking the kids, so they're very much around. So there's not a lot of distractions, there's not a lot of challenges with regards to them getting to the training facilities, which we make sure is open to them. That's been going on for years, right from the inception actually. Yeah. So our program is about 8 years old now with our academy boys, and the lot that is coming through now is the lot that we started with when they were about 7 years old, yeah, 6, yeah. And some of them are still retained in the system. In fact, this season, the commitment from the company itself is for every point scored during the regular season. And I think we were standing at over 450 points. The plan is to plant trees twice that number, here, twice that number, yeah.
Na mniruhusu nitue hitimisho la SPOTI MASHINANI. Niite mwanaspoti Simiyu niridhike zaidi.